Nataka nitoe hitimishe kikao hii kwa aya katika Qur'ani utukufu. Mungu Taala anasema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Aya hii Mungu anasema yeyote amegoba kumkutana na Mola wake, kila mmoja wetu anajua atasimama mbele wa Allah, kisimamo hii mbele ya Mola wake. Yeyote amegoba siku ile itakuwa hali yangu vipi? Mungu anasema atapata, ataingia peponi na atapata bustani mbili ndani ya peponi. Ibn Abbas anasema waliman khafa maqama rabbihi, mtu yote amegoba siku anakutana na Mola wake, lazima amtii Mola wake duniani hapa. Mungu asikute wewe sehemu ambayo amekuzuia. Mungu ameharamisha zina, asikute wewe unafanya zina. Mungu ameharamisha uongo, asikute wewe unasema uongo. Mungu ameharamisha riba, asikuone Allah Subhanahu wa ta'ala wewe unakula riba au unafanya muamala ya riba. Mungu ameharamisha shirki na uchawi, asikuone Mola wako wewe unaenda kuunga mlango wa watu wa ushirikina. Mungu ameharamisha husda na chuki, asikuone Mola wako jalla jalalu wewe unafanya husda na chuki na fitna yoyote ila akhirihi. Sasa man khafa maqama rabbi, mtu yote amegoba akapata hofu sana siku anakutana Mola wake. Na Mtume anasema Sheikh Abubakar, kila mmoja wetu atasimama mbele wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atamuuliza, na hakuna yeye baina yake na baina ya Mungu mkilimani au turjumani.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja atakuuliza Mola wako amekuumba, amekuleta dunia hii. Alladhi alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Saniambie mimi na wewe siku ile tusimame mbele wa Khaliq jalla jalaluhu, na kila mmoja wetu anajua jinsi anafanya maasi wakati yuko peke yake, watu hawakuoni, lakini Mungu alikuwa anakuona jalla jalaluhu. Tusimame mbele wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala siku kiyama ametaja katika Qur'ani manabii na watume manabii. Allah anamjumuisha siku kiyama, anamuuliza, mimi nimekutumieni katika watu wenu, wamesema nini? Wamejibu nini kwenu? Wakati Mungu anajua. Watathubutu, watashinda kuthubutu kutoa jawabu. Kumita Nuh, watu wako umemkuta nini kwa watu wako? Ni nyepesi tu, Mungu amenikadhibisha, umeniambia hivi hivi. Mtume Muhammad, watu wako mkuta nani, umekusema nini? Mwambie mimi uchawi, mchawi, mimi mwongo, mimi kadhab, nini nini, yani kitu nyepesi kabisa. Lakini atathubutu, atashinda wa nabii. Allah ameimba makamu juu, watashinda siku kiyama, ndugu zanguni, kutoa jawabu, wakati jawabu nyepesi kabisa. Kwa nini? Siku kiyama siku nzito. Yawma yajma'u Allahu ar-rusul madha ujibtum qalu subhanaka la ilma lana innaka antal allamul ghuyub. Si hatujibu Mungu chochote, wewe unajua kitu mjificha. Allah amesema siku kiyama, yaumul faza'ul akbar, siku wa hofu wakubwa, siku watu ndugu zanguni watashinda kuthubutu kusimama kwa mguu wao. Kawaida binadamu kama kapata hofu, sehemu ya kwanza inatetemeka ni mguu, ataanguka. Mungu katika Qur'ani anaweka wazi siku kiyama watu katika hofu iko kubwa kabisa, watu wanapata hofu sana, watu watashinda kusimama na mguu, mguu atashinda kubeba mwili, watu wanakaa kwa magoti. Maana yuko sura mzima Allah kamita Aljathia, Aljathia aljathu ala al-ard, watu wanakaa kwa kuegemea magoti. Siku hii nzito sana, watu wataenda kwa baba yetu Adam. Wewe Adam, Allah amekuumba kwa mkono wake, Allah amekukirimu, amekusujudia malaika kadha kadha.
Nataka tufanye shafaa kwa Mola. Anasema Mungu leo amekasirika na mimi siwezi kufanya, bado na wasiwasi, Mungu hajanisamehe mimi jala jalalo, siku nimekula miti, nafikiri bado hii kesi ipo, siwezi. Unaenda kwa Nuh, unaenda kwa Musa. Musa asema mimi nimempiga mtu ngumi, nimeua, naogopa. Wataenda kwa mpaka anafika Mtume Isa alayhi salam. Isa hatoi kosa, anasema nendeni Muhammad ni leo yeye ni shafii. Wataenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakimbilia kusujudu chini ya arshi, na ataomba Mungu, atamwomba Allah katika sujud, analia sana kwa Mola wake. Mungu atuambia irfa ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa, inua kichwa chako ewe Mtume Muhammad, muulize kitu nataka tutakupa. Ndugu zanguni, hii siku nzito sana. Kumbukeni aya waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Yeyote amekumbuka siku atakutana, atasimama mbele ya Mola wake na amejiandaa kwa siku ile kwa duniani hapa, ametekeleza amri ya Allah, Mungu ataingiza peponi na tamba bustani mbili. Nasal Allah taala yajalna min yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.